Unajua ila hata nilipofika mazingira ya kazini, yaani kwa hata sielewi.
Mm. Mm.
Yaani sijui kuna kitu gani sijui hata sielewi.
Wele.
Yaani ya nini ya ngoja nirudie zangu nyumbani kwanza.
Pole.
Asante.
Kila siku hazigandi. Tulivyoamka jana tofauti tulivyoamka leo.
Hilo ni kweli, ila kuna kitu kimoja.
Mm. Mhm.
Wakati naingia hapa ndani nilikutana na Shakira mlangoni.
Mm. Mm.
Yaani yuko sawa lakini hayuko sawa. Na alivyomsalimia niliposhemeji yani Shakira kulikoni?
Mm.
Unafikiri aligeuka kunijibu?
Mm.
Alivyoondoka huyo kaondoka.
Mm.
Ndio alivyoingia pale nikakuuliza, kwani huyu mmemfanya nini? Kwa sababu si kawaida yake Shakira kuwa vile.
Amna chomfanya. Kimwachana naye.
Samahani, nikwambie kitu, nikuulize kitu.
Mm.
Hivi mfano umechukua glasi au kikombe unakunywa maji.
Mhm. Mhm.
Sasa hapa wakati ndio unataka kukata kiu tu, mimi nakunyang'anya ile glasi, nachukua ile maji na kunywa mimi au nayamwaga.
Mhm. Mm.
Utajisikiaje?
Utakuja nitendea haki.
Sasa mimi hujanitendea haki. Niambie mpaka mwisho.
Hamna, alikuja tu yeye akasema kama ana matatizo si nyumbani kwao, sio kwa yaani mama mwenye nyumba yake yani. Ndio nikamsimsi pale basi katoka kaondoka zake. Ama mengi sana, ila mimi nina kitu, nina ujumbe kutoka kwa mwanao
Ujumbe kwa Samira.
huyo. Kuna mtu mwingine?
Ni mtoto wako.
Samira kanipa maagizo. Samira kasema yeye anataka laptop. Pindi akienda shuleni, akirudi hapa kuwa bize na laptop yake.
Naja kwako niokoe. Ah. Sie binadamu tumeumbiwa changamoto, kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Oh, dunia da, ulimwengu shujaa, wezekana mke wako eti kisa jaza. Oh, dunia da, ulimwengu shujaa, wezekana mke wako eti kisa jaza. Ah, Mungu.
Suzi, tambua kwamba nakupenda, mbona nifanya hivyo? Nimekukosea wapi mimi?
Yaani umeniita hapa nikajua unaniambia kitu cha maana. Kumbe unaniambia upuuzi wako hapa. Hebu nitokee hapo.
Nifanye hivyo, nakupenda. Kwani nimekukosea nini jamani?
Weka sababu wewe. Mimi sio kama wapuuzi wenzio. Umenielewa eh? Tena ukome.
Aya, kuna nini hapo? Mna nini nyie?
Mimi hata simuelewi dada.
Ah, njeni hapa. Mna nini nyie? Mna nini?
Mimi hata simuelewi dada.
Kasorobo. Nini?
Nilikuwa kwa
Sitaki upumbavu. Fanyeni nini? Kazi. Sitaki nini? Upumbavu. Fanyeni kazi. Hiki ndo kilichowaleta. Suzi. Tafuta hela. Maisha ya kijijini magumu. Tafuta hela.
Nimekuelewa.
Haya. Karibu. Kwema.
Pole.
Asante. Shani,
Mimi
una jina zuri sana mke wangu, ambao natamani kila wakati niwe nakuita.
Kama hichi kipepeo. Soma jinsi kilivyo. Tulia tuishi, wazuri hawaishi. Na mume kumuita mke jina lake si makosa, na mimi mke kumuita mume jina lake sio makosa. Niite mume wangu.
Labda nikuulize kitu mke wangu.
Yeah, niulize.
Natamani nikuite mama fulani.
Mwanangu si yule, niite.
Unajua kuna kitu kimoja. Historia ya vitabu inasema kwamba Ibilisi alikuwa anaishi na malaika hapo mwanzoni. Mwisho wa siku naye akajisahau, naye akajiona malaika, kumsahau kwamba kumbe ni jini na ni Ibilisi. Inaonekana mke wangu umejisahau. Ila tunamtia mtoto upweke.
Kwa nini tumtie upweke tena? Baba yake yupo, mama yake nipo.
Labda nikuulize swali lingine. Labda mtu unalima shamba, labda unapanda maboga, unapanda mahindi, kwa unatarajia kuvuna uuze au mengine upate kwa chakula, lakini shambani kwangu mimi inaonekana napanda vyuma, napanda kokoto, napanda plastiki.
No. Una maana gani au unamaanisha nini yani?
Utanielewa tu.
Nielezee.
Utanielewa. Unajua vile vile hata mtu vile anavyopanda, labda anapanda miashoki, anapanda mitiki, anapanda miti kwa ajili ya mbao, anajua anategemea kwamba anapanda baadaye atakuja atachana mbao. Lakini sio kwako mke wangu.
Mume wangu, unamaanisha nini? Mbona unazunguka zunguka, unazunguka zunguka? Nichane la, yani nijue. Niambie nielewe, labda kuna kitu ambacho nilichokosea labda. Mimi binadamu, eh? Labda nitajibadili. Inawezekana.
Mke wangu, huu ni mwaka wa 15 sasa. Lakini inaonekana mimi napanda mazao yangu kwenye lami au napanda katika shamba lisilokuwa na mbolea, au inaonekana shambani kwangu labda napanda chuma au napanda plastiki ambayo sitarajii lini itaota na lini itakuwa, lini au nimwagilie maji ili ipate kukua na nipate faida, lakini sina faida yote ambayo ninaipata.
Mume wangu, kila kitu kinaenda na Mungu.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Unajua Mungu ana kazi nyingi sana. Hivi Mungu akaya ucontrol ulimwengu wote yani. Aangalie waja hili. Hili hapana. Tunamsingizia Mungu mambo mengine. Haki ya Mungu tunamsingizia Mungu. Mungu ameshamaliza kila kitu.
Mume wangu, narudia tena. Kila kitu Mungu ndo anaipanga, sio mimi binadamu.
Sasa kama Mungu anaipanga, basi inaonekana kwamba ni dhahiri shairi inabidi wewe utoke uwapishe wenye matumbo ambao wanaweza kubeba mwana. Inaonekana tumbo lako la kiume ambalo aliwezi kubeba mwana.
Wezekana mke wako eti kisa jaza.
No. Mbona umefika mbali huko?
Nimechoka.
Ulimwengu shujaa.
Mume wangu,
Wezekana mke wako eti kisa jaza.
mbona umefikia huko? Mume wangu, mbona unaongea magumu sana? Mimi sikuomba na ninatamani sana. Yaani muogope Mungu.
Shani, nimechoka.
Naja kwako niokoe. Ah, sie binadamu tumeumbiwa changamoto. Kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Oh, dunia da, ulimwengu shujaa. Wezekana mke wako eti kisa jaza. Oh, dunia da,